NEMC tupo na mchongo, na mchongo wenyewe ni taka ni fursa. Yaani tunakueleza ni kwa namna gani hizi taka zinaweza kuwa fursa, zinaweza kubadilishia maisha yako na uchumi wako kwa ujumla. Twende tukatazame na kusikiliza ni wadau wa mazingira nchini ambao wametumia hizi taka kama fursa ya kubadilisha maisha yao. Watuambie taka ni fursa kwa maana gani? Kwa nini tunasema taka ni fursa? Sisi NEMC tunakuletea hivi kwa vitendo kabisa, wanaofanya shughuli hizi ambazo wanajipatia kipato kupitia taka, sisi tunakuletea na kukuonyesha, na wao watakueleza ni kwa namna gani hizi taka zinaweza kuwa fursa. Karibu utazame.
Kampuni inayojihusisha na ukusanyaji, kusafirisha pamoja na safe disposal ya taka za kielektroniki. Nikisema taka za kielektroniki namaanisha vifaa vyote vinavyotumia umeme ambavyo vimeisha matumizi au vimeharibika. Kwa mfano friji, simu, kompyuta, feni, kebo, vyote tunakusanya, tuna transport na then tunafanya e-waste disposal. Kwa service ambazo tunazifanya kama kampuni ni mojawapo hiyo ni e-waste disposal, lakini pia tunafanya secure data destruction, tukimaanisha kwamba kwa mtu ambaye ana kifaa chake kama kompyuta au PC anahofia data zake kwamba tukichukua zitariki au zitasambaa, tuna mashine ambayo inaitwa degausser kwa ajili ya kufuta data zote ambazo zinakuwepo hapo.
Maji taka yanapokusanywa kutoka kwenye machemba majumbani mwetu yanasafishwa, na yakishamaliza kusafishwa yanaondolewa wale bakteria, yanarudishwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama umwagiliaji. Sasa yanasafishwaje? Ni kazi ambayo sisi kama chuo cha maji tunaifanya kuweza kuwaelimisha na kuwapa ujuzi zaidi wataalamu wetu.
Sisi tunajihusisha na uhifadhi wa taka hatarishi ikiwemo taka za umeme na taka za kemikali zitokazo viwandani na mahospitalini.
UDEFO tunatumia taka kama fursa. Kwanza tuna taka za mabaki ya vyakula ambayo tumekuwa tukiyatoa katika nyumba zinazozunguka ofisini kwetu. Zile taka tunazitumia kutengeneza mbolea ambayo ni inatumika katika mazao yetu, kilimo cha mboga mboga tunachofanya pale ofisini. Lakini pia katika taka ambazo ni za plastiki na taka za nguo tumekuwa tukizirejelesha kwa kutengeneza vitu kama mapambo, hereni, bangili, table mat. Lakini pia tunatengeneza mikoba ambayo ni laptop bag, tote bag na cosmetic bag.
Za taka hatarishi ambazo haziwezi kurejelezwa, sisi ndo tunadili nazo, kuanzia taka za hospitali, dawa zinazo expire, kemikali zinazo expire na hata documentation ambazo haziruhusiwi kurudi tena kwenye jamii.
Tunajihusisha na masuala ya kukusanya taka kutoka mitaani, majumbani na mabarabarani pia kuhakikisha jiji linakuwa safi. Lakini pia sisi kwa asilimia fulani tunajihusisha na masuala ya kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kuhifadhi taka ili yasitokee machafuko mitaani.
Tuna kiwanda cha kuchakata taka au chemical disposal facility, taka hatarishi. Tumeona changamoto ya hizi taka ni kubwa sana. Sisi kama wadau wa kemikali, kuna baadhi ya kemikali ambazo tunazichukua zikiwa ziko kwenye madumu au kwenye drums. Hizo drums tunazirejesha kwa wateja, ambayo ni njia mojawapo ya kurecycle hizi kemikali.
We have already invested more than $60 million US here, and we have employed more than 150 employees here. And currently we are collecting this waste paper all around the country. And we are manufacturing this paper. It can be used to make a box, all kinds of packing. And it is our honor to contribute to the environmental protection for this country, and contribute to the employment rate and the economy industrialization to this country. It is.
Tunazalisha bidhaa kama funza ambayo ni chakula cha mifugo, tunazalisha mbolea inayotokana na takaoza, tunafuga kuku ambao tunalisha hawa funza, lakini pia tunafanya kilimo cha mboga mboga ambacho tunatumia mbolea yetu ambayo inatokana na takaoza.
Tunatoa elimu ya utenganishaji wa taka kuanzia nyumbani na tunawezesha vikundi mbalimbali vya kina mama na vijana katika kufanya utekelezaji wa mfumo na kugeuza taka kuwa fursa. Katika kuzigeuza hizo taka kuwa fursa, wanazalisha mbolea ya mboji ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile wanazalisha Funza au magoti, chakula cha kuku na samaki. Kwa hiyo mfumo huu wa taka sifuri umeweza kuwanufaisha vijana na kina mama katika jamii mbalimbali, ambapo wanapata fursa za ajira na vile vile wanapata kipato kupitia taka ambazo wanazigeuza kuwa fursa. Na
Sisi tunajishughulisha na uzalishaji wa mkaa mbadala, yaani nishati safi ya kupikia ya mkaa. Mkaa wetu tunazalisha kutokana na taka ngumu. Tunaposema taka ngumu, tunamaanisha vitu kama vifuu vya nazi, mapumba ya mpunga, maganda ya mahindi, maganda ya chikichi na vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Huu mkaa tunapotengeneza pia huwa tunatumia kitu kinaitwa gundi au bainda. Kwa hii bainda huwa tunatumia hata taka nyingine, kwa mfano maganda ya miogo, maganda ya ndizi na kadhalika.
Sisi tunajihusisha na uokotaji wa taka rejeshi, taka ambazo hutupwa hovyo baada ya matumizi. Namaanisha taka za plastiki, taka za nailoni, viroba na makundi mengine. Sasa waokota taka rejeshi hawa hupita mitaani na kuziokota taka hizi kwa ajili ya kuzipeleka kwa mawakala ili kupelekwa viwandani kwa ajili ya kuchakatwa tena kurudishwa katika matumizi.
Wewe unasema taka ni uchafu, NEMC tunasema taka ni fursa.